Mtoro TV.
Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40. Bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa, na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu, kwa bei nafuu.
Al-ikhwa, usikum kama usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, fattaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Watukufu wa Islam, awali ya yote ninakuhusieni kwa namna ambavyo ninaihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mcheni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha. Hakuna jambo bora wanaloweza kuambizana wanadamu likawa la muhimu katika maisha yao kama kuhusiana kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ittaqullaha haqqa tuqatih, mcheni Mwenyezi Mungu kwa ukweli. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na hakikisheni hamuondoki duniani isipokuwa mnaondoka mkiwa katika Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, kutokana na maswali mengi yanayojiri katika jamii yetu yanayowahusu Waislamu ambayo tunayajumuisha katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema ma farratna fil kitabi min shay'in, ma farratna fil kitabi, hatukukiacha kitu chochote katika kitabu cha Qur'ani isipokuwa maelezo yake yametolewa. Jambo hili limekuwa ni utata baina ya Waislamu kwamba hakuna jambo isipokuwa limeelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Waislamu wana mengi ambayo yanawakabili na inawezekana wanakosa ufumbuzi wa namna ya kufanya, na pengine wanakosa maelekezo ya dunia yao nini wakifanye katika hayo yanayowakabili. Hakika ma farratna fil kitabi min shay'in, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema hatukuacha jambo katika Qur'ani isipokuwa tumelitolea maelezo yake. Ikiwa hujui, ikiwa hukuona, ikiwa hufahamu, ushauri wa kwanza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanaojua ikiwa ninyi hamjui. Ndugu zangu Waislamu, historia ya maisha ya mwanadamu kuja hapa duniani iliweka katika msingi wa kumfanya atafakari binafsi juu ya maisha yake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa miongozo na misingi ya namna ya mwanadamu kuendesha maisha yake. Kama tunavyokumbuka, Allah Subhanahu wa Ta'ala alianza safari ya kumleta mwanadamu hapa duniani kwa kuambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, ninakusudia kuweka msimamizi katika ardhi. Jambo hilo lilipotuka likathibiti, akamuumba Adam na mama yetu Hawa ili waje kuwa makhalifa katika ardhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ewe Adam kaa wewe na mkeo katika pepo.
Akatoa na miongozo ya namna ya kukaa peponi. Fakula minha raghadan, kuleni katika pepo hiyo kwa raha zenu. Wala taqraba hadhihi shajaratan fatakuna min adh-dhalimin, wala msisogelee katika mti huu mtakuwa katika waliojidhulumu nafsi zao. Hii ilikuwa ni miongozo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa baba yetu Adam na mama yetu Hawa, namna bora na nzuri ya kukaa peponi. Qur'ani inaendelea kusimulia, fa azallahuma shaitan, shaitani akasababisha wakiuke miiko waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa akhrajahuma mimma kana fihi, akasababisha watolewe mahali walipokuwa. Walipotolewa katika eneo hilo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameendelea kusimulia kwa kusema, niliwaambia ihbitu, shukeni katika ardhi, fa imma ya'tiyannakum minni huda, wakati wote utakapokujieni kutoka kwangu mwongozo, faman tabi'a hudayan, watakaofuata mwongozo wangu, fala yadhillu wala yashqa, hawawezi kupotea wala hawezi kupata mashaka ya maisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwateremsha baba yetu Adam na mama yetu Hawa katika uwanja huu wa ardhi kwa ajili ya kuendesha maisha, akitimiza azma na kusudio la kumleta msimamizi katika ardhi, hakuwaacha hivi hivi, aliwaleta akiwapa na mwongozo. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika hii Qur'ani iliyoletwa kwetu yahdi lillati hiya aqwam, inaongoza katika mambo yaliyo na msimamo. Wa yubashiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat, na inatoa taarifa njema na za muhimu kwa waumini wanaotenda mema yaliyoagizwa na Mwenyezi Mungu, anna lahum ajran kabira, wanayo malipo makubwa ya mafanikio hapa duniani, lakini wanao ufanisi wa maisha yao baada ya kuondoka hapa duniani. Haya ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayomtaka mwanadamu azingatie mwongozo na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hatua ya kwanza, ukimwona mwanadamu anapata matatizo na hasa akiwa Muislamu, ni kwamba ameshindwa kuzingatia mwongozo na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, eneo moja. La pili, anapewa mtihani wa majaribio na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Eneo la tatu, anaadhibiwa kwa kosa alilolifanya kupitia maombi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hizi ni hatua zinaweza kumfikisha mwanadamu akapata matatizo katika maisha yake ya kila siku, na si kila tatizo huwa ni kipimo cha kwamba wewe ni mtu mbaya. Matatizo inawezekana umeacha utaratibu, matatizo inawezekana ni mtihani wa Mwenyezi Mungu, matatizo inawezekana ni kukuondolea adhabu ambayo ungepata siku ya Kiyama, uondolewe adhabu hiyo kwa matatizo utakayoyapata hapa duniani. Lakini alhamdulillah, bado wanadamu tunahitaji kuzingatia maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yako maeneo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa darasa la moja kwa moja juu ya jambo la namna hiyo. Wajibu wetu katika mambo ya namna hiyo ni kutimiza aliyotufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aliyetuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kauli ya jumla aliyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, alilokuleteleni mtume kama amri fanyeni, alilokukatazeni mtume hilo liacheni. Yako mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelekea maelekezo ya namna ya kufanya moja kwa moja, yakiwemo ibada maalum tunazofanya. Anaqil am lam naqil, jambo linatuingia akilini ama halituingii akilini, si hoja. Wewe unatakiwa kufanya alichokuagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwake ni kusali sala tano. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunatakiwa tuitekeleze bila kupinga, bila ya kubadili. Katika amri hizo tano kuna kusali, kuna kufunga, kuna kutoa zaka, kuna kwenda hija baada ya shahada. Hizi ni amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za maelekezo ya moja kwa moja ya utendaji na utekelezaji anaotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala tuufanye na tuutekeleze. Ufundi na uhalisia wake ni wajibu wetu kuelekea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atuelekeze namna gani tusali, Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tusali, namna gani tufunge, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tufunge, namna gani tutoe zaka, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tutoe zaka, namna gani tuhiji, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuhiji. Kwa Mtume Muhammad tunakwenda kupata ufafanuzi wa utekelezaji wa amri hizi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yako mambo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka, anahitaji mwanadamu atafakari kwa makini. Rejea historia ya baba yetu Adam kuletwa katika ardhi hii. Alipoambiwa na Mwenyezi Mungu, sukun anta wa zawjuka aljanna, kaa wewe na mkeo katika pepo na kuleni mnachotaka isipokuwa msivuke mwiko huu. Alipovunja mwiko ule alipoletewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akamwambia ondoka, akamleta katika uwanja huu wa ardhi. Katika uwanja wa ardhi pia hakumwacha hivi, alimpa maelekezo ya namna mbalimbali. Lakini baba yetu Adamu alilazimika kujitafutia riziki yake, alilazimika kuhakikisha usalama wake, alilazimika kupambana na maadui zake wakiwemo madhaifu na wenye nguvu. Maadui madhaifu namna gani? Sisi tuna maadui wengi, tuna maadui wa virus na bakteria wanaotuletea maradhi mbalimbali, lakini hawana nguvu za kupambana na sisi kwa msuli, ni dhaifu sana. Ni kama vile mbu wa malaria, ukimpiga kikofi tu ameshakufa, lakini ni adui yako mkubwa sana. Huyo anaweza kukupa malaria yatakayokuondoa katika maisha. Lakini pia yuko simba, anataja nyama, akikuona rahisi zaidi kukamata kuliko kuhangaika kumkamata nyati. Huyo ni adui yako. Kwa hivyo unatakiwa upambane na maadui zako walio madhaifu na walio na nguvu. Adam alayhi salam na mkewe walilazimika kupambana na hali hii, na hawakuwa na namna ya kumuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu, mbona kuna mbu wengi na wakituuma mbu hawa tunapata malaria, dawa ya malaria ni ipi? Walilazimika kutafuta ufumbuzi wa yanayokabili maisha yako. Alhamdulillah, kwa jitihada hizo hizo wakaufikisha ulimwengu huku tuliko. Allah Subhanahu wa Ta'ala mara kadhaa katika Qur'ani ametoa somo linaloashiria jambo hili, wanadamu kutafuta ufumbuzi wa anayomkabili, ukiachilia mbali maelekezo ya moja kwa moja aliyosema katika amri zake. Miongoni mwa aya hiyo, afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at. Hivi hawa wanadamu hawamwangalii namna ngamia alivyoumbwa? Katika Qur'ani hakuna somo linaloonyesha biological ya ngamia ikoje, ila wewe unatakiwa usome, utafakari ngamia namna alivyo, ni kiumbe wa namna gani anayeweza kuhimili kuishi jangwani akakaa bila ya kunywa maji kwa muda mrefu na asipate tatizo na asiathirike, akawa ni mnyama anayeweza kuhimili kubeba mizigo kwa muda mrefu kwa masafa marefu bila ya tatizo. Afala yanzuruna ila ibili kaifa khuliqat, hawamwangalii namna ngamia alivyoumbwa. Agizo la Mwenyezi Mungu hapa linakutaka utafakari, ujifunze. Wa ila samai kaifa rufiat, wanadamu hawaangalii namna mbingu ilivyopandishwa. Hakuna sayansi ya kuijua mbingu namna ilivyo, lakini tafakari uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoipandisha mbingu, alivyoumba ngamia na viumbe mbalimbali alivyowaumba. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutaka utafakari, kama ambavyo kuna mambo mengi ya kimaisha hayana jina lake moja kwa moja katika kitabu wala katika hadithi, na si kwa maana kwamba hayamo katika kitabu na katika hadithi, isipokuwa ni mambo yanayohitaji jitihada na tafakuri yako katika kupambana nayo. Iko sehemu fulani Allah Subhanahu wa Ta'ala amewahadithia makafiri na mambo anayoyafanya.
Kisha akahitimisha sura kwa kusema hivi: hal thuwiba lkufaru ma kanu yafalun, je, wapewe thawabu makafiri kwa yale wanayoyafanya? Sura imemalizika, anaanza sura nyingine. Hiyo sura imekwisha. Manake wewe unatakiwa utafakari, hivi kafiri analo zuri analolifanya? Na kama una kipimo unachokiona kwamba kafiri kuna jambo zuri amelifanya, Mungu anakuuliza ampe thawabu? Wa kumjibu Mwenyezi Mungu nani? Hivi sisi ndio tumuelekeze Mwenyezi Mungu wape thawabu au usiwape? Haja ya Mwenyezi Mungu sio kutafuta jawabu kutoka kwetu kwamba sisi tumekaa na makafiri kwa muda mrefu, tunao wengi, tumesikiliza maoni yao, tumwambie Mwenyezi Mungu, Bwana, kwa namna tulivyokaa nao wape thawabu. Swali la Mwenyezi Mungu halipo kusubiri jawabu lako, wala halipo kusubiri utafiti wako. Hal thuwiba alkufaru ma kanu yafalun, je, wapewe thawabu makafiri kwa wanayoyafanya? Mwenyezi Mungu hakusudii kusubiri jawabu la utafiti wako, atoe thawabu au asitoe. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka utafakari. Kama unayaona mazuri yanayafanya kafiri, je, huyo mtu anatakiwa kupewa nini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na wewe kama muumini, kama huna zuri unalolifanya, unatakiwa kupewa nini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? La msingi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tutafakari juu ya kuyaendea maisha yetu kwa namna ambayo itakuwa laiki, inafanana na mahali tulipo. Kwa hivyo inawezekana kabisa njia ya ufumbuzi ya Muislamu wa tatizo fulani katika nchi ya Tanzania ikatofautiana na njia nyingine ya Muislamu wa Kenya katika kutatua tatizo hilo hilo alilonalo, kama ambavyo inaweza kutofautiana njia atakayotumia Muislamu aliye Amerika kwa tatizo la namna hiyo hiyo unalolifanya au lililojitokeza. Hii ni msingi wa kutafakari na kuangalia mazingira yaliyojitokeza. Yuko bwana mmoja alisema, alhamdulillah, tunawashukuru ndugu zetu wa tablighi, wanajitahidi kupita nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, kuwaalika watu kuja msikitini. Wanafanya kazi nzuri ya dawa, lakini kazi hiyo huwezi kwenda kuifanya Marekani. Ukipita nyumba ya kwanza na nyumba ya pili utakamatwa kwa bugdha ya kufanya ghasia kwenye majumba ya watu, kwa sababu mfumo wa maisha ulioko pale haukubali jambo la namna hiyo. Lakini unaweza kuwatembelea through internet, unaweza kuwapitia watu kwenye mitandao, kwenye akaunti zao za simu, akaunti zao za internet, akaunti zao za Instagram, akaunti zao za Twitter, za Facebook. Unaweza ukawatembelea na lisiwe tatizo, kwa maana njia ile ile anayoitumia Muislamu wa Tanzania inawezekana isifae kwa Muislamu aliyopo Marekani kutokana na mazingira waliopo. Katika sura ya namna hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekutaka tutafakari. Ametoa uwanja wa kutafakari kwa sababu tunatofautiana kutoka eneo moja na eneo jingine, na si kwamba pale aliposema ma farratna fil kitabi min shay, hatukuacha jambo katika Qur'ani isipokuwa tumelieleza. Ukalikosa jambo hilo ukasema hili halimo. Qur'ani inasema ukiona halimo usiseme halimo. Qur'ani inakushauri fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulize wanaojua kama wewe hakujua. Huu ni mwiko unaomfanya Muislamu yoyote asitafute ufumbuzi wa tatizo alilonalo nje ya utaratibu wa Kiislamu kisa hakuona katika kitabu jambo hilo. Hapana, yote yaliyopo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ma farratna fil kitabi min shay'in, hatukuacha chochote katika Qur'ani isipokuwa tumekieleza. Kama huoni ni wewe tu huoni, waulize wanaojua. Tusitafute ufumbuzi wa matatizo yanayohusu maisha yetu tukachukua njia zisizokuwa za Kiislamu, njia zisizopendekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa unazijua au huzijui. Ukizijua fata njia hiyo, usipozijua waulize wanaojua. Lakini ukitafuta njia iliyokuwa kinyume na utaratibu wa Kiislamu, kama Qur'ani inavyosema, waman yabtaghi ghaira alislami dina, mwenye kuchukua utaratibu usiokuwa wa Kiislamu, falan tuqbala minhu, haitokubalika kwake kumpa maisha mazuri.
Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na yeye kiyama kitakapofika atakuwa ni katika watu waliopata hasara, wametumia muda mwingi kufanya mambo kisha kiyama ikawa mambo hayo hayakupokelewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo moja, lakini ametumia muda mwingi kufanya mambo yake na yasimpe ufumbuzi wa kweli katika maisha yake ya kila siku. Muislamu mmoja aliuliza, Sheikh, mimi nauliza, Uislamu umekataza riba, mbona watu wanakula riba sana na wanakuwa matajiri sana? Vinginevyo wote wanaokula riba walipaswa kuwa masikini sana, kwa sababu riba imekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jawabu lake ni kwamba kitu kilichokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ukakifanya, majawabu yanayotokea kwako sio lazima yawe hivyo unavyotarajia wewe. Mtu anayeamini riba ni mbaya, basi jitihada yake na mtazamo wake, kila anayekula riba lazima apate hasara na ikiwezekana awe maskini. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna jambo la namna hiyo, kwa sababu Qur'ani inasema hivi: fa ammal insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu akramani wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahana. Ama Mwenyezi Mungu akimpa mtihani mtu akamneemesha kwa namna yote, anaweza kukuneemesha kwa njia hiyo hiyo ya riba, wala si kwa maana wewe umekuwa una akili sana, ni tajiri sana, umepata mtihani mkubwa sana wa kuneemeshwa sana katika njia ya riba. Na mahali pengine mwanadamu akipewa majaribio na Mwenyezi Mungu akapunguziwa kipato chake, sio kwa ujinga alionao, hapana. Mungu kampa mtihani tu, kampunguzia kipato chake, kasoma vizuri, tena kasomea uchumi. Bahati mbaya anaweza kuajiriwa akafanya kazi za uchumi vizuri kwenye shirika, isipokuwa uchumi wake binafsi wewe hauwezi. Huu ni mtihani aliyompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa maana kasoma au hakusoma. Hii ni mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtu unaweza kutajirika kwa njia ya riba na bado mbele ya Mwenyezi Mungu maisha mazuri, ingawa kama wanavyosema wataalamu, alqanaatun kanzun la yufna, kutosheka ni kasiki la mali lisilokwisha. Mtu unapopata kukutosheleza nafsi yako ikatulia, wewe ni katika kiwango cha matajiri. Na yule anayepata kisichotosheleza na nafsi yake ikawa haina amani, huyu ni katika watu maskini. Ingawa physically ukimuona ni bilionea, lakini ana wasiwasi, ana matatizo, anatumia dawa za presha kila siku kukicha, ana hofu ya kupotelewa mali yake, kama mshairi anavyosema, innal bakhila wa in afada ghina, mtu bakhili hata kama atakuwa tajiri, la tura alaihi makhail alfaqri, utakachokiona kwake ni alama za umaskini. Anashinda na njaa na watu ambao hawana fedha. Wenzie wanashinda na njaa kwa sababu fedha za kula hawana, yeye anashinda kwa hofu watu wasijue kwamba ana hela. Mateso ya njaa ni namna moja tu, hayajali hukula kwa sababu yake. Kama hukula kwa kupata pesa, njaa ni ile ile. Hukula kwa woga watu wasijue una hela, ni njaa ile. Ni hapa mshairi akasema, innal bakhila wa in afada ghina, mtu bakhili hata kama atakuwa tajiri, la tura alaihi makhaila alfaqri, utakiona kwake ni alama za umaskini tu, ataishi maisha ya kimaskini ingawa fedha anazo. Sasa hayo sio maisha. Na kuna mtu anaishi maisha ya kitajiri na yeye fedha hana. Sasa sheria inakutazama unaishi maisha ya namna gani. Qur'an inasema waman yuqa shuha nafsihi, mwenye kuepushwa na Mwenyezi Mungu akaondolewa tatizo la ubakhili katika nafsi yake, faulaika humul muflihun, hawa wanaishi maisha ya mafanikio kabisa katika maisha yao ya kila siku. Hawawezi kupata tabu kwa sababu ya mtu anakuja kukuomba. Naeleweka vizuri? Hawezi kupata tatizo kwa sababu mtu anaanza kuomba. Mwenyezi Mungu tabia mbaya ya ubakhili katika nafsi zao. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, usimuone mtu kaneemeka na kutajirika kwa riba ukafikiri amefanikiwa. Anayo matatizo makubwa Kiasi ya kwamba yale mapato alionayo kwake hayana maana yoyote, alihitaji muda wa mapumziko tu. Kwamba bwana mmoja alitoa hadithi, yuko mtu mwenye ghorofa yake ndani kuna AC, anaona inamkera, usingizi hapati, anachungulia nje chini ya nyumba yake, anamuona dereva wa guta kakaa chini ya nyumba yake, anakoroma kwa usingizi yuko pale. Anasema, Mungu mwana naye niko ndani kwenye AC usingizi haupatikani, yuko nje kwenye guta analala pale, hata akianguka si itakuwaje? Hapana, utulivu wa nafsi hautegemei wapi ulipo, ni kwa kiasi gani umeridhika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utapata utulivu na thamani ya kuwa unacho, kuwa huna itapimwa kwa vigezo vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min ayati wa dhikri hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah astahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammad abduhu wa rasuluhu salawatu rabbi alayka ya habibi ya rasul Allah wa ala alika wa sahabatika wa man ittaba'aka bi ihsani ila yawmiddin. Amin ya rabbil alamin. Wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, nirudie tena kuwasisitiza kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nirudie tena kuwakumbusha nilichokikusudia katika mazungumzo yetu ya leo. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam, hii Qur'ani inaongoza katika mambo yaliyo sawasawa. Na Qur'ani inasema ma farratna fil kitabi min shay'in, kwenye kitabu hatukuacha jambo la namna yoyote. Matatizo mengi tunayoyapata haya ni matunda ya sisi kuacha maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni matunda ya kupata mtihani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni matunda ya adhabu ya makosa tuliyoyafanya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa namna yote itakapokuwa, ufumbuzi wa kila tatizo lako yako maelekezo yake katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusihame katika kutatua matatizo yetu kutafuta njia mbadala zilizo nje ya maelekezo ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata kama tutaona tumefanikiwa kweli, huko siko kufanikiwa, huko ni kujiandalia kupata adhabu mbaya na kubwa zaidi hapa duniani na pengine kupata akhira adhabu kali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala wasallu ala nabiyikum alladhi qala Allah tabaraka wa ta'ala fi haqqihi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم على أصحاب رسولك أجمعين وعنا معهم يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والكافرين، ودمر أعداء أعداء الدين. اللهم ربنا لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. آمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote.
Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40. Bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa, na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu. Kwa bei nafuu.
Hii ni Mtoro TV.